Naam, ni maadhimisho ya Baraza Kuu la Maulidi Kitaifa ambapo Waislamu kutoka sehemu mbalimbali nchini wamekutana hapa wilayani Korogwe ili kushiriki tukio hilo muhimu. Aidha, maadhimisho hayo yamefanyika tarehe 5 mwezi wa 9 2025 katika ukumbi wa Lembeni uliopo hapa halmashauri ya mji wa Korogwe. Mgeni rasmi akiwa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa. Akizungumza na mamia ya Waislamu waliohudhuria katika baraza hilo kuu la Maulid, Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi amewataka Waislamu na Watanzania kote nchini kudumisha amani tulionayo, ikiwa ni pamoja na kuwahimiza Waislamu wote kuhakikisha wanajitokeza kikamilifu kushiriki uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu 2025 ili kutimiza haki yao ya msingi.
Mashekhe, wito wangu ni kwamba mkasimamia amani, na sikwambii katika kipindi hiki tulichokuwa nacho ni kipindi sasa kuisomesha na kuifahamisha amani kwa watu, wajibu wake umekuwa ni mkubwa zaidi kuliko kipindi kingine chochote. Nitoe nasaha zangu kwa Waislamu wote, ukifika wakati tujitokeze. Nilianza jana maneno haya kwenye Maulidi na yatilia mkazo tena hapa, tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura. Yaani usikubali wewe kuidhulumu nafsi yako kwa kuacha kwenda kupiga kura, ukalifanya kama hilo ni jambo la watu wengine. Nani kama sio wewe? Wewe ni Mtanzania, unaishi Tanzania, kwenu ni hapa, huna mahala pa kukimbilia. Unatakiwa upate mambo mazuri ambayo umeyatengeneza mwenyewe. Umtafute kiongozi mzuri, utafute usalama katika nchi. Usalama hautapatikana ila wewe kujitokeza kwenda kupiga kura. Wasia wangu, tujitokezeni kwa wingi, kwa nia haswa kwamba tunasubiri wakati ufike, asibakie mtu hata mmoja nyumbani kwake ila amejitokeza kwenda kupiga kura. Na ninaashiria sana kwa Waislamu, kwa sababu Waislamu ndio ambao tumetakiwa sisi tufate mambo tulioamrishwa na mambo tunayoambiwa na wanazuoni wetu. Tujitokeze kwa wingi.
Kwa upande wake, Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, yeye alikuwa na haya ya kusema.
Ndugu Waislamu wenzangu na wageni waalikwa, viongozi wa serikali mlioko hapa, Maulidi ambayo leo tunaiadhimisha ni tukio la kumbukumbu la kukumbuka kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukio lililobeba mwongozo wa kiroho kwa wanadamu wote. Maisha ya Mtume yanaonyesha mfano, lakini pia anatufundisha kuwa waadilifu, kuishi kwa maadili na kumtegemea Mwenyezi Mungu wakati wote katika kila jambo. Simulizi za hadithi pia zimeweza kuweka wazi umuhimu wa kumwenzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kukumbuka na kufuata mwenendo wake, kwamba yeye ndiye chanzo cha mwongozo wa kiroho na ndio kielelezo cha maisha ya uadilifu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisisitiza sana mshikamano katika jamii, lakini pia alitufundisha kuwa waumini wote ni ndugu. Alipandikiza mbegu za upendo kwa kuhimiza kila mmoja kumpenda mwenzake kama vile anavyojipenda yeye mwenyewe. Na mafundisho haya yanatufundisha kuwa na maadili mema yanayojengeka katika misingi ya heshima, uadilifu, ukweli na huruma. Na misingi hii ndio nguzo inayowezesha jamii wakati wote kuendelea kuwa imara na yenye mshikamano na inayozungumza lugha moja.
Kwa upande mwingine, CRDB kupitia Al Barakah Banking ni moja kati ya wadhamini waliodhamini tukio hilo, na hapa msimamizi mwandamizi anahakikisha miamala inayotokana na Al Barakah Account inafuata vigezo na sheria ya dini. Ndugu Jafari Juma Kiswani anasema.
Sisi CRDB Benki kupitia Al Barakah Banking ambao ndio wadhamini wa hii hafla ya Maulid iliyofanyika hapa Korogwe Tanga, tunahamasisha Watanzania tuendelee kudumisha amani, kwani kudumu kwa amani ndio maendeleo ya nchi yetu. Mambo yote mazuri yanafanyika pindi amani inapokuwa imekaa vema na watu wanaweza kufanya mambo yao vema bila kutokea shida zozote. CRDB Bank kupitia tawi lake la Al Barakah Banking tunatoa bidhaa mbalimbali ambazo zinalenga kunyanyua uchumi wa Waislamu na ni bidhaa kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo bidhaa hizi zinapatikana katika matawi yote ya Tanzania, matawi yote ya CRDB Bank katika nchi yetu ya Tanzania, na Lengo ni kwa ajili ya kunyanyua maisha ya watu wote. Bidhaa hivi miongoni mwao tuna bidhaa za hija, pindi itakapotokea mteja anahitaji kuweza kusafiri kwenda hija, kuna uwezeshaji wa hija. Kuna akaunti mbalimbali pia unaweza ukafungua akaunti kwa ajili ya kujiwekea akiba, na vile vile kwa sasa CRDB Bank kupitia Al Barakah Banking tumeissue Al Baraka Sukuk. Al Baraka Sukuk ni wakati ama ni fursa muhimu kwa ajili ya uwekezaji. Ni wakati wako ewe Mtanzania uweze kwenda katika matawi yetu kuweza kupata hii huduma na uweze kuwekeza, na uwekezaji huu unafanyika kwa miaka 5, na kiwango cha chini cha kuwekeza ni 500,000 kwa shilingi za Kitanzania na dola 1,000 kwa pesa za kigeni. Na uwekezaji huu unakuwa na gawio la faida kwa kila kota, yani kila baada ya miezi 3, na hivyo na gawio la faida ni 12% kwa mwaka. Kwa hiyo kwa kila mwaka katika kila miezi 3 unakuwa unapata gawio lako la faida. Hivyo tunawakaribisha mfike kwenye matawi yetu mkiuliza kujua kuhusu Al Barakah Banking, mkiuliza kujua kuhusu uwekezaji mbalimbali ikiwemo sukuk.
Kwa upande wake, meneja wa benki ya CRDB tawi la Korogwe Ndugu Ronald Paul anawakaribisha Watanzania wote kufika CRDB tawi la Korogwe ili kuweza kupata huduma mbalimbali ikiwemo huduma ya Al Barakah Account.
Maulid ya 2025 ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambako imefanyika kitaifa hapa wilayani Korogwe mjini mkoani Tanga, ambako Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim amemwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika maulidi hii. Sisi tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu sana na wenzetu wa dini ya Kiislamu. Tumekuwa tukifungua akaunti za Albaraka, tumekuwa tukitoa mikopo ya Albaraka. Hii ni mikopo na ni akaunti ambazo zinazingatia sharia ya Kiislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliharimisha riba, lakini alihalalisha faida. Kwa hiyo ni akaunti ambazo zinatoa faida na sio riba kwa wenzetu wa dini ya Kiislamu. Na wakaribisha sana Waislamu wote na wakaribisha hata Wakristo wa dini zote katika tawi letu la benki ya CRDB Korogwe, ili tuje tufanye biashara mbalimbali za Albaraka akaunti, Albaraka mikopo. Lakini sasa tumekuja pia na sukuk ambako ni uwekezaji ndani ya benki ya CRDB, uwekezaji wa miaka 5 ambako tunaanza na shilingi za Kitanzania shilingi 500,000, lakini pia zinatoa faida kubwa ya 12% kwa mwaka, na tunalipa kila robo mwaka, kila baada ya miezi 3 tunalipa faida hiyo katika akaunti ya mteja wetu.
Kutoka hapa ukumbi huu wa Lembeni uliopo halmashauri ya mji wa Korogwe mkoani Tanga, Elisante Fungameza wa Amashi TV.